Mchana wote hamjambo, poleni na kazi. Najua tumekukalisha sana na asante Chiko kutuweka kila kitu iko sawa. Najua ulikuwa unasubiria hii breaking news for some time. Kulikuwa na baadhi ya vitu vinavuja kwenye mitandao, but leo tumekualika rasmi kwa sababu klabu ya Simba ilianza mchakato wa kutangaza tenda ya jezi. Unakumbuka? Mwezi wa 12. Na leo tunatangaza rasmi mshindi wa mchakato wa tenda ya jezi, na mshindi ni Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group. Contract value ya hii tenda ni bilioni 2. Bilioni 2 kwa miaka miwili. Hii haijawahi kutokea East and Central Africa. Ukiangalia Tanzania kwa ujumla, Kenya, nchi mbalimbali hapa hata South Africa, hawezi kuona uzito wa hii contract wa namna hii. Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group wametambua uzito na ukubwa wa brand ya Simba na wanaleta contract value kwa ajili ya timu ya vijana, timu ya wanawake na main team. Contract value ya bilioni 2 haijawahi kutokea Simba. Watu wengi hawajui mwaka uliopita tulikuwa napata milioni 100. Milioni 100. Nao tunavuka kwenye bilioni 2. Jump. Ndo uzito na ukubwa wa brand ya Simba. Najua Haji atatoa ufafanuzi zaidi. Hii mchakato tulikaa, tulikuwa nachambua baadhi ya applications, watu wawili, watatu, watu wa South Africa Umbro, watu wa Adidas, watu wa Masita, watu wa Netherlands. Kulikuwa na kampuni 11 waliomba tenda, na mshindi aliyojitokeza ni Mtanzania, ni kijana. Inaonyesha Simba kwamba tunatambua ukubwa na ubunifu wa vijana hapa Tanzania, na kwamba Mtanzania anaweza kutoa ajira kwa watu wengi. Hatujampa mtu mwingine fursa, tumempa Mtanzania hii fursa. Ni kitu kikubwa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais hayati alikuwa anasema anatafuta njia ya kutengeneza mabilionea Tanzania, na leo naona matunda ya mabilionea wa Kitanzania. Kupitia hii contract, Vunjabei Group itakuwa inatengeneza ajira kwa Watanzania vijana mbalimbali, na pia itakuwa inasaidia brand ya Simba, sio kwenye jezi tu. Hii contract ni kwa ajili ya jersey na merchandise. Tunampa mamlaka ya kutengeneza Simba branded shops, sio Dar es Salaam, sio Msimbazi pekee, Tanzania nzima. Katika ile tenda yake Fred atatoa ufafanuzi zaidi. Pia atakuwa anatengeneza mobile shops, team inapoenda Mbeya, team inapoenda Arusha, saizi tunaelekea Kagera, itakuwa na mobile shop inaenda na team. Tutakuwa nauza jezi, tutakuwa nauza bidhaa mbalimbali, kama ni barakoa, kama ni keychain, kama ni kofia, kama tunavyomjua Fred, bidhaa mbalimbali, na haijawahi kutokea Simba. Leo tumekualika rasmi kumtangaza Fred kama mshindi wa tenda wa jezi na merchandise. Hongera Fred kwa kushinda tenda. Na kule mbele tutatengeneza signing ceremony pamoja na kutoa check kwa ajili ya hii tenda. Namkaribisha Fred aseme maneno mawili matatu, alafu Haji ndo ata conclude. Asanteni.
Assalamu alaikum. Habari za mchana. Kama alivyonitambulisha CEO, Mimi naitwa Fred Vunjabei ama Fredi Fabian Ngajilo. Mimi ni mjasiriamali kijana ambaye naamini niko kwenye macho ya vijana wengi na vijana wengi wanatamani siku moja labda kuwa kama mimi. Lakini kabla ya yote niwashukuru sana Watanzania ambao wametuamini vijana, wamekuwa wateja wetu. Tumeweza kutengeneza network kubwa kupitia kwao, wameamini product zetu. Mpaka leo klabu kubwa ambayo mimi naamini ndio klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati inatuchagua Vunjabei kuweza kufanya tenda hii. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za kipekee kabisa kwa uongozi wa Simba pamoja na wanasimba wenyewe kwa kufata professionalism katika mchakato mzima wa kumtafuta mshindi wa tenda hii. Tumeshafanya kazi kama Vunjabei, kampuni ambayo mimi naisimamia. Tumeshafanya kazi, tumeshaomba tenda za clubs kadhaa na tumeshakutana na vitendo ambavyo havikuwa vya kitaalamu, ambavyo vilikuwa vinataka kuturudisha nyuma, lakini baada ya kukaa chini tukaangalia, tukasema tunaiona Simba Club kama wameshaingiza utaalamu mwingi na imeenda imebadilika sana, tukaamua kujikita. Lakini tulishakata tamaa kabisa kwenye biashara ya kit, hii biashara ya jezi. Kwa hiyo Simba mimi naamini wamerudisha tumaini jipya kwa vijana wengi na wafanyabiashara mbalimbali, ambapo katika biashara hizi za kimichezo kuna siasa nyingi, lakini pia taaluma ilikuwa iwekwe mbele. Kwa nini naongelea zaidi kuhusu taaluma? Ni kwa sababu wakati tunaomba hii tenda, watu walioomba hii tenda kiukweli walikuwa wanatisha. Ni nchi mbalimbali, wametoka suppliers kutoka nchi zingine, wamekuja na wenyewe wanaomba. Sitotaja majina, lakini nakumbuka kulikuwa kuna nchi kama South Africa. Nimeona mimi niko kwenye fashion, na South Africa ndio nchi ambayo inaongoza kwa fashion Afrika. Kulikuwa na kampuni kubwa ambao wana trademark kubwa ambazo zinafanya vizuri duniani. Tumeshindana nao pale. Kulikuwa na wafanyabiashara ambao mimi naamini ni wakubwa na wazoefu zaidi kuliko Vunjabei, tulikuwa tunashindana pale. Lakini kikubwa kulikuwa kuna technical details ambazo zilikuwa zinatakiwa, na sisi tulikuwa tuna vigezo vyote na tulisubmit proposal yetu tukiwa tuna confidence kwamba Simba watafuata taaluma ile ya manunuzi, na ndivyo walivyofanya mpaka leo. Sisi tunaamini tulikuwa wanyonge sana ukifananisha na kampuni zilizokuwa zimetenda pale ambazo ni karibu 11, na leo tumeibuka washindi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Simba leo kututambua Vunjabei kama partners ama pia sponsors wa club. Na ukiangalia contract value ni kubwa sana ukilinganisha na zozote zilizowahi kutokea hapa Afrika Mashariki, kwa sababu Barbara ameitamka the value ambayo ni bilioni 2. Tunaenda kuwapa Simba bilioni 2, na sisi tuna confidence kabisa kwamba tutatoa bilioni 2 Simba, tutalipa kodi ya serikali na sisi tutabakiwa na kidogo. Ukiacha kwamba tutapata zile immaterial benefits kama kuajiri vijana wenzetu, lakini pia tunaenda kupata benefits ambazo pia ni proceed, ni pesa, tunaenda kutengeneza pesa zaidi. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo sisi kama kampuni binafsi tunaenda kuzipata, ikiwa ni ile lift tunayoenda kuipata pia kwenye brand, kwa sababu kwa sasa Simba ndio brand kubwa na Simba ina fan base kubwa. Vunjabei tuna wateja lakini hatuwezi kufikia fan base walionao Simba. Kwa hiyo ile lift Simba watakayotupa sisi, kuna uwezekano tukaenda ku grow hata tukaenda multiple times kuliko tulikokuwa. Mimi ndo founder wa Vunjabei. Tangu tumeanza, nitatumia sauti yangu. Tangu tumeanzisha kampuni ya Vunjabei, tumeshafanya mikataba mingi na tumeiexecute vizuri, na hiyo mingi tulisubmit kwenye club ya Simba, kwenye procurement, kwenye tender board, wameiangalia, wameona vyote tulivyokuwa tumefanya, lakini hatukuwahi kufanya mkataba mkubwa kama huu wa mabilioni ya pesa. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunjabei nishukuru tena uongozi na klabu ya Simba kwa kutuamini bila hata kuangalia umri wetu. Labda angejua kwamba tutakuwa tuko serious labda na mambo yetu mengine, lakini tunashukuru sana. Nikiongelea biashara ya jezi kwa ujumla, jezi ni Tunaisema hii ni kit deal. Ni biashara ambayo pia inajigusa kwenye fashion, kwenye garments. Biashara hii ni biashara kubwa sana. Kama tutaisimamia vizuri, itafika siku clubs zitaweza kuendeshwa kwa biashara ya jezi peke yake bila kutegemea sponsor au mapato mengine yoyote kama gate collection. Hii biashara tukiisimamia vizuri, kwa sababu leo tunasaini contract ya bilioni 2, lakini kama huko mbeleni tutaweza kupata zile support ambazo tunaenda kuzifanyia promotion, basi tutakuja siku moja hapa kuitana tena tukiwa tunasaini contract ya bilioni 10. Kwa hiyo ambao wadau namba moja ambao ni fan base ya Simba ndio wanatakiwa kuwa supporters wa kwanza kwenye hii biashara, kwa sababu biashara ina changamoto nyingi, na changamoto kubwa, kubwa kuliko zote ni biashara inaingizwa jezi ambazo ni fake, tunaita counterfeit. Sasa kama mashabiki wa Simba wakiamua wao kuwa wa kwanza kulinda counterfeit zisiingizwe nchini, wasinunue, wakanunua jezi original ambayo imetengenezwa na manufacturer ambaye ametangazwa, ambaye ndiye rasmi, basi itaweza kutengeneza mapato makubwa sana na klabu yetu itaweza kujiendesha vizuri zaidi bila kutegemea au kuyumbishwa na lolote kiuchumi. Na fanbase hii pia inatakiwa kusapoti kwa kununua jezi, sio peke yake kulinda. Unanunua jezi na sio peke yake kununua jezi, bali kununua jezi ya msimu huo ili kuweza kutengeneza mapato ya accounting year hiyo, season hiyo. Kwa hiyo naongelea ile fan base yetu, mashabiki wetu, kwamba ndio watu wa kwanza wanaotakiwa kusupport biashara hii, kwa sababu ndio biashara kubwa. Hakuna biashara mimi naamini inaweza kuwa kubwa kuliko hii. Ukiangalia Manchester walisign ile shirt sponsorship ya dola milioni 300, zaidi ya bilioni 700. Kule ni mbali sana, lakini ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko, lazima leo tuweze kutengeneza njia ambayo ni nzuri. Na hivi tulivyoanza kwa kufuata taaluma katika kila kitu, kufuata nini wataalamu wanasema, kama Simba wanavyosimamia. Isingekuwa taaluma leo Vunja Bei tusingesimama hapa. Mimi naamini hivyo. Isingekuwa kusimamia ukweli leo Vunja Bei tusingesaini hii contract. Hii contract ni kubwa sana. Kwa hiyo wadau wa pili ni serikali. Kuna changamoto zinapatikana kwenye biashara hii ya jezi na clubs zinapoteza mapato makubwa kwa sababu tunahitaji serikali kuna sehemu itupe mkono. Kwa mfano, counterfeit, nikimaanisha fake, zinatengenezwa sana China. 90% ya waingizaji wa jezi wanatengeneza China. Na ndio nchi ambayo sisi wa fashion tumebase zaidi kuliko Uturuki, South Africa na Thailand. Kwa hiyo watengeneza counterfeit, kwa nini wanakimbilia China? Kwa sababu China ndio sehemu kuna production cost ndogo kuliko nchi nyingine yoyote. Sasa kama naleta jezi original naiuza shilingi 30,000, wewe ukienda Uturuki ukaleta jezi ukauza shilingi 40,000, jezi yako haiwezi kuwa competitive, hakuna mtu utampata. Ili uweze kulikamata lile soko langu, ni lazima uende China ukatengeneze fake, upunguze kidogo quality, punguza material, alafu unaweka polyester nyingi, unapunguza cotton, lakini design inakuwa ile ile. Ukija hapa jezi yako unaweza kuuza 15,000. Kwa nini mtu anunue jezi 30,000 wakati anaiona jezi inafanana hivyo hivyo na inauzwa 15,000? Kwa hiyo wale wanaopakia jezi China, kampuni za cargo hazizidi 10. Mimi nazifahamu zote kwa sababu nafanya biashara hii muda mrefu kidogo. Kama serikali itaamua kutoa tamko kuhusu zile cargo companies ambazo mimi nafanya nao kazi pia, kwamba kama mtapakia China na mtazileta hapa, tukakuta bandarini mzigo wa Simba una logo ya Simba na aliyepakia sio Vunja Bei, sio yule mtu ambaye ni rasmi, basi tutatake action. Hakuna kampuni ya cargo itapakia, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia biashara. Mimi natengeneza jezi pia za clubs zingine.
Ambacho kitakuwa na mvuto kwa kila mtu.
Bilioni 2 ukiiweka katika pesa za madafu unazungumzia karibu dola 900,000. Dola 900,000. Mabibi na mabwana, ni dola 900,000. Maana wengine mnajitoa fahamu.
Wanajifisha data. Haya sio maigizo jamani, ni live. 2 million only. 2 billion.
Mabibi na mabwana, narudia, ni dola 900,000, 2 billion T shillings. Asi kuna watu sasa hivi kama wamelamba ndimu walivyonuna hivi. Unanuna na pesa za mtu, shekhe wewe vipi? Ha? Unanunaje na pesa za mtu? Sio za baba yako, sio zako. Wewe unanuna tu kisa ushabiki wa timu yako. Utakuja kukufa bure kwa pressure.